Mwili wako ukoje ndani ya hizo siku ambazo wewe umetumia? Unaizungumziaje?
Kwa ujumla mimi reaction ya kwanza ambayo nilipata vile vipele, unakumbuka? Vilitokea vipele vilikuwa vinawasha sana.
Nyuma ya mgongo, yani mgongo hivi nikakupiga picha.
Safisha kurudi. Mbona vinawasha sana hivi vipele, nikajua vya joto kwa kawaida vinatokea. Nikajikuna kuna hivi na hivi. Nikaanza kuweka maji, nikasema mbona nina wasiwasi. Nikanitia sana mashaka. Ndio ikabidi huwa natibia pale kwa Mvunge pale. Nikaenda kwa Mvunge, kuta daktari mmoja Chali. Chali vipi? Kama na hivi akasema, vipi mzee? Kwanza nipige picha nikamrushia. Sasa nimekuwa hivyo niite na njoo nikuone. Fika pale ndo akaniandikia dawa fulani za kumeza pamoja na krimu ya kupaka. Hapo sasa hivi kwa sawa, lakini inabidi ndio upime kipimo kikubwa. Kaambia sawa. Ndo nikaenda nikapima ile. Baadaye akaniambia mara moja tu, naona uko vizuri. Huko vizuri. Mimi nikajua nikashtuka kidogo. Kwa nini nasema naona. Ele rudi kwa dokta. Kwa dokta kumuelezea sema sasa bwana, kutokana na hali uliokuwa nayo, itabidi kuanzisha kliniki. Mapema tu. Ili mradi tuende sawa. Anasema haina tatizo, yaani utakaa tu kwani wewe utakuwa ni utakwenda lakini mtu huwezi nani. Inabidi counseling. Sasa ningekuomba. Akaniambia nenda uje kesho, kesho nitakuja kwa ajili yako ili nikukabidhi kwa jamaa yangu akupe counseling na nini na nini. Nikamwambia mimi kaambia sawa. Sasa nilipokwenda Na
Hebu tuone kwanza. Tuone. Mekauka.
Huko sasa huko ndio. Sasa akaniambia tumia cream.
Nitie kijana wangu.
Hapa eh.
Huyu kijana.
Akaniambia hivi. Ndio mimi nikaja moja kwa moja. Baada ya sababu nimeona tatizo kwa najaribu kuelezea nini na nini.
No, chukua simu mpige picha hii sehemu ambazo
Nitaka huko hivyo. Mama huko kama angalia kwenye kioo.
Na.
Kuna nyingine?
Hmm?
Kuna nyingine?
Yeah.
Sasa ikabidi mimi ndio kwanza chochote kile, umeshaelewa? Sasa ikabidi nishamtumia wife message, nikamtumia na picha. Na mimi na Masna. Moja kwa hapa, moja kwa Tanga. So ile Tanga alilia sana. Alilia sana, imekuwaje na nini? Yaani akalia kama bado sijapata vipimo na nini na nini. So bwana, yaani mpaka kufika kipindi akawa mawasiliano kidogo akawa yani hopeful. Kaongea maneno mengi sana. Nikamwambia mimi nakubali, nikaongea na dokta, nitaenda kuongea naye kesho. Wakati wote nimekuja, ashakuja, nimekuja hapa sasa. Haya. Huyu hapa nikamwambia, bwana, kutokana na hali iliyopita, lakini kwa daktari ana wasiwasi na hali yao sio nzuri. Sasa kaambia lakini nenda, kuna dokta mmoja hapa, lakini nishaona katika TV anasema anaweza kusaidia hii tatizo. Ndio nikaongea naye, ndo akanipa dozi nimeanza kunywa nayo. Nikaanza. Kwa hiyo kaambia hapa bwana, tuombe Mungu. Itakuwaje, lakini kutokana na maelezo sijajua. Sasa unajua mtu kumwashua 100% kwamba Basi akaanza dawa hizo natumia kwa muda gani? Nikamwambia sijapata majibu kwa sababu daktari mwenyewe alikuwa na haraka anatoka. Na kuhakikishia, nikamwambia maswali mengine siwezi kujibu kwa sababu mpaka nipate, nikirudi kwa daktari tutapata mrejesho. Hali halisi ndio hiyo.
Sasa yule daktari wako ambaye ulienda baada ya kupata hiyo mushkeli, ulivyoenda kwake na kuambia kuanzishie dawa, ni rafiki yako, ni mtu wako wa karibu?
Yaani daktari ambaye wanaendaenda sana mara kwa mara, kwa hiyo shanizoea. Kwa sababu last mwaka jana nilipata jipu hapa kama tambazi. Kaenda kufanya operation, nikatibiwa likaisha. Nikakaa mwaka uliokuisha mwezi wa kwanza. Nilipata, nimekaa tu kajikuta tu kazini, nilipata kwanza kuna mimi nachoka kabisa. Alafu huko asili kwa kituo, umeshaelewa? Ubize tu. Basi nikarudi nikapata homa kali, nikawa nasikia baridi kuliko maelezo. Baridi sana homa, nikaenda pale kesho. Nikaanza kutapika, tapika mpaka nyongo, nikasema hii ni malaria hii. Kama nyongo dalili yake ilikuwa ni malaria. Nikapeleka akaambiwa una infection katika damu nyingi sana. Ushaelewa? Sasa hiyo infection uko nayo, akaniambia sasa kutokana na infection uko nayo, akanianzishia dawa. Nikalazwa karibu siku 3. Pigwa drip na nini na nini. Kamaliza akaambia itabidi ujitahidi ule sana na nini. Alafu naona white cells zimekaa zimeshuka kidogo. Ushaelewa? Akaniambia sasa sijajua ni nini, lakini nikamwambia basi. Yaani baada ya hapo sasa. Baada ya hapo nikakaa, nilitoka tu kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Shaka nipata kichomi hapo. Mimi na tatizo sana la gesi. Gesi nikamate na choma mpaka mgongoni, mpaka nigeuke ndio napata. Basi nipata kama kichomi hapa, kichomi, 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 tumbo, yani kama kichomi. Yaani nini tena? Nikarudi pale. Fika pale baada ya kunipima wakaniambia bwana wewe, hatujajua kama ni nini kinasumbua hivi. Wakapima ultrasound wakaambia hamna, mbona tu kitu. Hivi hapa itakuwa labda ni vimawe katika njia ya mkojo katika kitu gani? Nikamwambia mimi sijui. Akanipiga x-ray. Kwa sababu kuna kipindi nilipokuwa na nini, kuna kipindi fulani nilikuwa nataka kukohoa mpaka nikaona wakati ule nilipata homa kali, mpaka nikikohoa inatoa damu. Sasa infection nani tu ndani.
Okay, tumalize. Siku ya kwanza na sasa hivi una tofauti ipi ambayo umeiona katika huo mkanda wa jeshi na afya yako mpaka hapa tulipofika?
Yeah, siku ya kwanza naona of course mimi najiona kawaida tu, mimi nina hofu inachonitia sana ni huu kukauka mkanda wa jeshi, au sio?
Ulivyokuwa kwanza na sasa unauonaje?
Unaona tofauti.
Na tofauti.
Tofauti.
Tofauti ipi unaiona?
Tofauti ipo kwa sababu unajua kwa mfano kama hapa huo kukauka kwake. Ile mafuta alonipa yale ya kuchanganywa na dawa hapa, ukipaka sasa. Yaani ukipaka yana kama na chonota fulani hivi na chini. Alafu baadaye anatoa tena ile ngozi iliyokuwa pale. Unaelewa? Kulala na nguo, na maana nguo kama imechafuka. Kidonda karudi kama kibichi. Unaona? Kwa hiyo na maana ukilala, ukiamka, kwa bahati nzuri sasa nikawa nikitumia kidogo kupungua kidogo na naweka na paka ile krimu yao. Ushaelewa? Na vile vidonge vyao vilivyonipa kipindi vya dozi nilikuwa nishavimaliza kipindi kile, au sio? Basi nikaona kwa mkanda bado, yani bado ukauka tu kuinua basi. Kwa jitahidi sana nikioga na oda na deto nini nasafisha safisha. Kama kuna cream napaka kidogo ili mradi mambo yanarudi.
Okay, sasa mimi nakupa mwezi kwa sababu sio positive, negative. Nishamaliza. Kwa hiyo rudi kwa daktari wako, nimwambia kuangalia mkanda wa jeshi ulivyokuwa kabla na baada. Kwa hiyo endelea kupaka, lakini tumia dawa mpaka mwezi afu uje tupime tena. Kwa hiyo nitakumonita kwa muda wa miezi 3.
Sawa sawa.
Baada ya miezi hapa nimepata negative. Kwa hiyo nimekutibu kwa muda wa siku 8. Hilo jeraha limeisha na positive imeondoka. Kwa hiyo baada ya siku 30 Mungu akitupa uhai tutafutane. Baada ya siku ukimaliza hiyo dozi utaanza safari ya kunywa dozi mara moja.
Kwa utakuwa katika chini yetu kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 tutakupima tena, tukipata negatives na wewe tunakuwa tumeachana.
Au sio?
Haya, kila la heri.
Sawa. Sasa.